Namna ambavyo unaianza siku yako asubuhi unapoamka huwa inajulisha sana namna gani utaweza kufika katika mafanikio ya maisha yako. Watu wengi sana huwa wanakosea namna wanavyoanza siku yao, lakini kisayansi na kisaikolojia ya mafanikio kuna mambo matatu ya msingi ambayo unatakiwa uyafanye kila unapoamka ili siku yako iweze kwenda vizuri. Na hiki ndicho kitu ambacho watu waliofanikiwa wamekuwa wakifanya. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye ni kuangalia malengo yako ya muda mrefu. Unafanya kitu tunaita reflection, long term reflection. Kila unapoamka usiharakie tu kuvaa na kuanza kukimbilia kazini. Jiulize, je, bado niko kwenye track ya kwenda kule ninakotakiwa kwenda? Bado ninaelekea katika mwelekeo wangu? Bado ninaelekea katika mafanikio niliyokusudia? Usipofanya hivyo utajigundua kwamba uko busy lakini hauna matokeo. Watu wengi sana wanapoanza mwaka wanakuwa na kitu tunaita maadhimio ya mwaka au New Year resolution. Matokeo yake mwaka unapoisha hawajafanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu hawafanyi personal reflection. Kwa hata leo ningependa ufanye personal reflection. Jaribu kufikiria maisha yako yanavyoendelea, ndivyo ambavyo unataka, mwelekeo wako ndio ambao umekusudia, ili ujue maamuzi gani ya kufanya na mambo gani ya kurekebisha. Jambo la pili, kila unapoamka asubuhi, sikiliza kitu au soma kitu kinachokutia nguvu. Tunasema listen or read an inspiration message. Sikiliza kitu fulani, soma kitu fulani. Usianze siku yako kwa kusikiliza habari mbaya zinazokatisha tamaa. Usianze siku yako kwa kusoma vitu ambavyo vinakatisha tamaa au kusoma udaku au kusoma mambo fulani fulani. Tafuta kitu ambacho kitakuongezea hamasa ya ndoto zako au hamasa ya maisha yako. Sikiliza video kama hii unapoanza siku yako, utagundua ndani yako kuna kitu kinaamshwa na unakuwa na malengo makubwa zaidi na unakuwa una nguvu za kwenda kusonga mbele. Watu wengi sana wanaanza siku yao na vitu visivyo sahihi, na sasa hivi huwezi kucontrol. Wakati mwingine kuna groups za WhatsApp, kuna vitu kama hivyo, lakini unachotakiwa kufanya unapoamka, kabla hujakimbilia simu yako, soma kitu fulani au sikiliza kitu fulani kitakachokutia hamasa na nguvu na kitakachoifanya akili yako ianze kuwa na hamasa ya kufanya vitu vikubwa katika siku yako. Jambo la tatu ambalo la msingi sana kama unataka kuhakikisha unafanikiwa katika kila siku asubuhi unapoamka, hakikisha unaanza siku ukiwa na orodha ya vitu ambavyo utavifanya. Usianze siku yako bila kuwa na orodha ya vitu unavyovifanya. Watu wengi sana siku yao inaenda tu, hata kama unafanya vitu vile vinavyojirudia, tunasema daily routine, lakini hakikisha umeviorodhesha. Kila siku jiulize, unapotoka nyumbani kwako kwenda kazini, kwenda kwenye biashara, kwenda shuleni, kwenda popote pale, jiulize, hivi leo nataka ni achieve nini? Kwa hiyo utaangalia cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Kwa hiyo siku yako nzima iongozwe na orodha ya vitu ambavyo umeviandika, ili uhakikishe unafika katika kilele cha mafanikio yako kwa kutimiza na kwa kukamilisha mambo uliyokusudia. Ukianza mambo hayo matatu kila siku asubuhi, ninakuhakikishia baada ya mwaka mmoja maisha yako yatabadilika kabisa. See you